Vivi, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Nipo vizuri.
Hebu tueleze kwa niaba ya wachezaji, mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Kwanza mechi haijakuwa rahisi. Hii ni derby. So first tuliheshimu opponent wetu because we know they are good. And kila mtu anajua ugumu wa derby. So the respect tuliwapea na fighting spirit yetu as a team imetulead kupata points 3. But again, we had our philosophy as a team to make sure kila game we go for 3 points. Kwanza nitaki kushukuru timu yangu because hawaja break the philosophy. We've gone for 3 points and we have the 3 points.
Kwako wewe umecheza vizuri, lakini pia nikikupa nafasi labda kutuambia mchezaji gani ambaye kwako unamwona amecheza vizuri zaidi kwa niaba ya wachezaji wote ambao umepata nafasi ya kucheza hii leo.
Kwanza wachezaji wote wamecheza vizuri, tukianza na goalkeeper, mabeki, maana hatujafungisha mamido, tumepiga pass, tumeshinda, mastriker wamefunga, so the whole team imecheza vipoa. Yeah, the whole team has played good.
Sawa, ni raha namna gani kumfunga mtani kama ambavyo tumefanya leo?
Ni raha kubwa sana, maana to be big lazima upige timu kubwa. And to win the championship you have to beat the best team. So ni raha kubwa sana wana Simba as a whole, mashabiki najua leo wamefurahia sana, maana it's been long, eh? It's been long tupate hii furaha. Yeah.
Wewe kwako mashabiki wametusupport hii leo, wamekuja kwa wingi mwanzo mwisho na tumewapa zawadi ya ushindi. Pengine tuzungumze nao sasa.
Actually kwa mafansi wetu tunasema asante sana. Chamazi is too far but wameshow support kubwa and tuseme hatujawaangusha. Yeah, so the price of your effort, of your support, at least tumewapea points 3 and you are happy.
Hii ni dalili njema kwetu msimu.
Of course it's a good start for because nimekwambia ndio ushinde ligi you have to beat a big team. So this is just the beginning. We've first beaten Yanga and we are looking forward the next matches.
Thanks so much.
Welcome.